Naona watu wanaongea sana, wana complain ati sijui kikombe yenye imekuja archives ni kikombe fake. Ni sawa, ni fake, inakuhusu nini wewe? Wewe kama fan wa Manchester United, hiyo kikombe fake inakuhusu nini? Si pia nyinyi mpange parade yenu ya assist, tuone kama mtapata Bruno original. Acheni kutusumbua bwana, msitusumbue sisi. Parade ni yetu ya kikombe fake. Wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Hata ikuwe fake ama ikuwe original, sisi Arsenal fans we don't care. What we care is that we are champion. That's what matters. Msitubo bwana, msitubo. Hata kisha tukisikia kuna kikombe ingine inatoka UK, tutaamka tuende archives. Msitubo, msitubo. At the end of the day we are champions. Na hamwezi tuambia kitu, hamwezi tuambia kitu bwana. Ai.
Alikuwa anaambiwa vae jezi ya
Three, two, roll. Okay, so guys, the trophy is here. As you can see, it has arrived, and the whole celebration is happening at the archives. I won't talk a lot because my fans wanangojea kuona hii trophy, so tupatane archives. Sitaongea sana.
Tuseme mko na akili. Si mtuonyeshe basi hii akili mko naye, mtuambie. Alafu mnatuambia ati mko na akili. Akili yenu ni ya kufanya nini? Bure kabisa. Anyway, hiyo tutaongea. Hiyo tutaongea siku ingine.
Ati Premier League inatoka UK. Hiyo ni UK ya wapi? Githurai ama Eastleigh ama wapi? Ile kikombe wamekuwa mkizunguka nayo, hii kikombe yenye imetengenezwa hapa Githurai. Ati Premier League inatoka UK. Lakini PSG, please save football. PSG save football. It is now coming out of hand, man. People are very busy, man. People are tired. Watu wamefanya kazi mazee, hata mtu akipata off apumzike. Arsenal bado wako na Premier League yenye hata Leicester wako nayo surely. Si wangengoja basi waunganishe Champions League kama watachukua. Shida ni tena hawatachukua hiyo Champions League. But itakaa mbaya. Ai, it is not looking good. Arsenal wapigwe tu vizuri kwa Champions League tupumzike.
Yaani acha nicheke. Yaani mnataka kuniambia mletewa trophy fake ya River Road. Alafu nataka kusema ati ni EPL. EPL gani ati kuje Kenya? EPL last time ilikuja Kenya ilikuwa 7 months ago na ilireceiviwa na State House. Hadi ilihostiwa, hadi Ruto alikuwa. Ati mletewe trophy mcelebrate archives, kwani hai. Wapi? Last time ilienda State House bana. Hiyo si kitu ya kuweka kwa street ati iwekwe archives ikae tu hivyo, hakuna. Hii trophy mletewa ilikuwa fake na mnataka, yaani mmeenda tu mmesherekea, yani kitu yenye mnajua ni fake. Yenyewe Kenya ndio maana Kenya tu kuna kuanga tuna kila kitu. Kenya kuna hadi tu kila kitu. Yaani kila kitu iko tu Kenya. Kuna Haaland fake, kuna Yesu fake. Yaani Kenya kuna kila kitu. Ukitaka kila kitu utapata Kenya. Juu mimi naonanga hii country yetu sijui ni ya nini wala. Iko na tu kila kitu fake. Yaani Arsenal hadi wametafuta hata trophy yenyewe yao sasa. Arsenal fanya wametafuta trophy yao fake EPL, ati EPL ikuja archives. Kwani wewe unadhani EPL ni nini? Ni Kenya Premier League. Why?
Alafu huyu jamaa, yani hii kikombe si ni kama tu hata imetoka tu hapa tu Somalia hapa juu, alafu mkaenda mkashikia huyu jamaa suti moja safi pale Eastleigh. Huyu ni mzungu wa kukanjwa, hakuna kitu hapa, mmekanja mzungu ati kikombe ya EPL imefika Kenya. Bonoko na wanatu confuse hivyo, ndio finance bill ipitishwe. Stay guided, eh? Stay guided.
Saizi bwana, serikali inafaa kutuwekea nini yetu. What do you mean tuna share lift na watu wengine and we are champions?
Si wote ni Waarabu weusi.
We are What do you mean? What's happening? Tutoke hapa bana. We are champions, tunapanda lift na watu wa kawaida.
Na watu tu. Twende.
Hapana, no.
Unaita Manchester United watu kawaida.
Watu wa kawaida tunakuwa Hamna Champions League.
Shame on you, Tom. Yo, shout the season, man. Shout the season, man.
Hi champion. Angalia jirani yako mwambie hi champion. Angalia jirani yako mwambie hi champion. Na wameshinda kutuambia hatuna Champions League, si ndio? Baada ya siku ngapi? Hiyo kelele itaisha. Hiyo madharau itaisha. Hiyo kelele itaisha. Hiyo madharau inaisha. Champions! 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 Hey! Tulisema waweke billboard ya Champions na nilisema hii kitu nilisema, wamenisikiza bana. Billboard ya Champions lazima iwekwe, when you are champion you are champion. Hii kitu nilisema billboard kama kazi imeisha itolewe, Champions wawekwe. Now look at it. Champions wamewekwa. This is a champion. Champions lazima waonekane, na hii sitaki billboard moja, wajue sitaki billboard moja, ziongezwe, nataka mingi. Nataka mingi, hii ni moja. Nataka mingi. Hey, I'm a champion. I must move like a champion.
Shika jirani, shika jirani, shika jirani, twende kando, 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 kando. Go. Say. Shika jirani, shika jirani. Tunaanza ile side, twende ile side, go. 1, 2, 3, 1, 2, 3, go. Let's go. When you turn it up, oh, hey, hey, 2, 2, 1, 2, 3,
Wewe uliona mashabiki wa Liverpool kukusanyika? Mara ya mwisho kuona mashabiki wa Man City kukusanyika ni lini? Wewe ushawaiona Manchester United wameshinda ligi, wamekusanyika mahali? Hii inaonyesha kwamba Arsenal ina mashabiki wengi Kenya kuliko timu yoyote ya EPL. Tusidanganyane.
A special message to Arsenal fans. Tafadhali tukue na heshima kidogo. Can you imagine fan wa Arsenal na DM kuniambia ati sio mkutane Ngong Hills tuone? Chelsea fans Kenya, millions of people waende Ngong Hills. Millions of, unajua nyinyi mko thousands. Watu wa Arsenal mko thousands, nyinyi ni watu kidogo sana. After mafans wa Man City, mafans wa Arsenal ndio wanafollow kukua wadogo hii Kenya. Yaani Chelsea fans millions of people tuende Ngong Hills. Mnataka Ngong Hills ifungwe? Hiyo unataka hiyo site ikuwe imesahaulika hivyo. Si ni watu tuna import mafans kutoka Turkana, Tharaka Nithi, Eldoret kwanza wanakuja basi kama 10 bro. Millions of people waende Ngong Hills. Sisi hata Kasarani Stadium haiwezi tutosha. It only fits 60,000 people. 60,000 Chelsea. Ah, watu wanajua Chelsea ama ni kusikia wanasikia. Tafadhali sherehekeeni kikombe yenu kama mmetulia. Sherehekeeni your domestic cup kama hakuna mtu atawasumbua. Si unaona saa hii wamejaa tao lakini tao inaendeka. Sisi ni watu tukisema tunakutana town, town hiyo siku shughuli zote zinafungwa kwanza. Juu hakuna kitu itaendeka huko. Yaani nimetoka town saa hii na kuna parade Arsenal iko huko. Bro, Chelsea fans wanajaza hiyo place na occupy hata gari haiwezi move. Arsenal mko chini, mtulie, msherehekee kikombe yenu kama mmenyamaza, hakuna mtu atawasumbua na muachane na Chelsea. Juu sisi tukisema ni kukutana bro, we are millions. We are millions of fans in this Kenya. Tukisema ni kukutana mahali, labda tuachiwe kaunti moja tutawale. Wewe ati nyonyonyo tukutane Ngong Hills. Millions of people wane Ngong Hills kufanya nini? Kufanya nini?
Dreamcast, autographed by Thierry Henry, Robert Pires, and Kanu. Yeah, the good old days are back.
Jamani, hapo tuna ubishani. Yoyote ambaye ana ndugu yake, yoyote ambaye ana ndugu yake ana support Arsenal, muangalie kwa makini sana, wasije wakapotea, wasije wakajinyonga, wasije waka, yani msije mkakorofisha hawa watu kwa sasa hivi, kwa kipindi hichi, kwa sababu hali mbaya wanayo. So ningeomba extra nini, yani security kwa hawa watu, kwa sababu wana stress ya hatari.
Ulisema kwamba
Wapi?
Arsenali ikibeba ligi, wewe unabeba ujauzito. Tunangoja ufulfill promise.
Hello. Nilisema nitabeba lakini sikusema siku gani.
Ehe. Wa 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 wa. Hey, hey. Yani hatukai sana. Hatukai sana. Stock ikiisha inakuwa restocked. Yani there is no reason ya wewe sasa kukosa the new 2026-2027 Arsenal home kit. Iko fully restocked. Nimekuja time nzuri kwa sababu kesho ndio ni trophy parade. Trophy ishatoka London. So kesho kama una jazi unaingia tu East West, unanunua jazi yako, unaingia archives. It's that simple. Jazi iko kwa wingi, player version, fan version iko zote. Na wale wa Manchester useless, please. Kesho ni holiday ya Eid. But jazi zinalaiwa kuonekana town za Arsenal peke yake. Mtu wa Manchester useless ukionekana town unalala industrial area. Wale wa Chelsea nyinyi mtalala Buruburu. Manchester City hamko wengi. Nyinyi ndio tunaona kama mtatosha pale Central. Yaani jazi ziko fully, yani East West surely. Hey, hapa sasa na si jazi peke yake. Hadi scarves. Na nitakuwa kesho by then napeana jazi kadhaa. Wacha mimi nianze kazi.
Sijui ka umesikia, but Piers Morgan reacts to a video of Kenyan Arsenal fans celebrating their EPL victory in Nairobi CBD. If you're not aware who Piers Morgan is, he used to be a television journalist at CNN. Now he has his own show, but like, yeah, amewa congratulate. Nyinyi ni mabingwa. Anyway, mnatupiga kelele kwa estate. Mwende mlale.
All right, so here we are, beautiful sunny day here in London. And the thing is, I don't even want to be biased for this particular piece that I'm doing. One thing I can tell you, yesterday was the greatest fandom experience I've ever had. I mean, I've been to games all around the world, and what stood out for me yesterday was the fact that London was happy. You're passing people in the street, complete strangers were hugging complete strangers. In the early part of the day, I was at the Emirates, and you could just feel the energy building, and it just morphed into a full party last night. I can only imagine what the parade is going to look like. It's going to be absolutely crazy. But here's the thing, and I'm not even, this is not even a dig at any other rivals or any other fan base. The scenes which have unfolded around the world over the last few days, no team, I've never seen that with any team. Even if we go back home to Nairobi, what we saw unfold on the streets of Nairobi yesterday, I've never seen a club celebrated in that way. Arsenal are on the way to becoming the biggest football club in the world. I'm not saying that as a fan. I'm saying that as a fact from financials and numbers, especially in the English Premier League, if not throughout the whole of Europe. So what I'm saying, it's a beautiful day, and I guess it all worked out.
Hotter than the West, better than the West.